Kutoka ofisi za Simba Sports Club tumekuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally aweze kutuambia ni kwa namna gani ambavyo anaendelea kujinoa kwa ajili ya mtanange wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons, mtanange ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 12 2022. Lakini pia utakuwa ni mtanange wa kufungia mwaka 2022 kwa Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia Silent Ocean tunafahamu ya kwamba ni wadhamini wa Tanzania Prisons ambao watakwenda kukutana na Simba Sports Club na wamewawekea milioni 30 mezani endapo Tanzania Prisons atamfunga Simba Sports Club, na ikitokea akitoa sare basi atapata milioni 10. Lakini pia KF Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Nazungumza hapa na semaji la CAF Ahmed Ally. Sasa hivi tunaambiwa dunia ni kiganja. Taarifa hizo wamezipata, lakini pia wanajipangaje? Semaji, kwema?
Ah, kwema alhamdulillah. Wewe bana?
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda. Cheko limeanza mapema.
Ah, tunamaliza mwaka, kwa hiyo lazima tufurahi. Rabaika.
Anasema funga mwaka na Simba Sports.
Funga mwaka na Simba Sports ni kesho Ijumaa tarehe 30 dhidi ya Tanzania Prison.
Sawa, taarifa umezipata za Tanzania Prisons, milioni 30 mezani amfunge Simba Sports Club, akitoa sare milioni 10. Lakini pasi na shaka wachezaji wanajikita zaidi hapa kwenye milioni 30 wamfunge mnyama.
Taarifa tumezipata, tumeziona kwa sababu hawajafanya kwa siri, wametangaza hadharani. Nami niseme tu ya kwamba Simba tuko tayari kwenda kuwanyima milioni 30 hizo Tanzania Prison. Mpira wa kisasa ni mpira wa kiufundi, ni mpira wa kimbinu na ni mpira ambao unaamuliwa na ubora wa wachezaji. Of course morali na hamasa ina nafasi yake, lakini kama hauna hivyo vitu vitatu, hauna ufundi, hauna mbinu na hauna ubora, hata mpewe dunia nzima hamuwezi kutoboa. Kwa hiyo mimi niseme tu tuko tayari, na inatushangaza kidogo japo sio sana, kwa sababu mtu ni hela zake. Tanzania Prison wakicheza na timu nyingine zote za Tanzania hapa huwa wanaahidiwa milioni 20, lakini dhidi ya Simba Sports wameahidiwa milioni 30. Unaona ukubwa wa Simba uko wapi? Tungekuwa tunaongoza ligi pengine wakisema ni kwa sababu vinara, kwa hiyo tunawekea hela nyingi ili wamfunge kinara wa ligi. Tunashika nafasi ya pili, lakini wamewekeana hela nyingi. Lakini huwezi kuuliza sana kwa sababu unamjua mdhamini wa Prison ni nani. Yani ni hivyo. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema kwamba hata wangewapa bahari nzima ama wangewapa dunia nzima, lakini kesho Benjamin Mkapa patachimbika. Milioni 30 itakuwa iko hewani, haiwasaidii kitu pale. 11 11. Hapa amekaa Abel, amekaa Jumanne Alfadhili, Samson Mbangula, Mwashilindi, alafu huku kuna Mwamba Clatous Chota Chama.
Anamaliza shughuli.
Kuna Mzamiru Yassin atakuwa anazinyanyasa milioni 30 uwanjani pale. Wow. Kuna Sadio Kanouté, Putin yuko pale. Kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein Tshabalala, kuna Tanzania One Aish Manula. Kwa hiyo hatuna wasiwasi hata kidogo, hata wangepeana nini, lakini Simba Sports kesho tunaondoka na kicheko uwanjani. Na kama haitoshi, tuna kijana mbichi Saido Ntibazonkiza.
Kijana mbichi.
Anafunga free kick, anafunga kona, anafunga, anapiga, anafunga kwa kila namna. Alafu captain John Bocco yuko pale. Nakwambiaje, hata wangepewa pepo, lakini kesho balaa zito linakwenda kuwatokea.
Ngoja kwanza nirudi nyuma kidogo hapo kwa Saido, kijana mbichi. Niliona post yako, akasema siku mbili tu kaja huko Simba Sports Club ameanza kuonekana umri wake sahihi. Sasa ni muonekano wake umeanza sasa kuakisi pamoja na umri wake sahihi. Ilikuwa na maana gani ile?
Ya, najua Saido hata sisi tulikuwa tunajuaga ni mzee. Yes. Lakini baada ya kuja Simba tukamuona kwa ukaribu. Akaanza kula vyakula vizuri vya Simba Sports Club. Tumemuona ni mtu tofauti sana.
Tumeona kumbe ni kijana mdogo ambaye alikosa matunzo ya Avic Town. At least alivyoenda Geita alikula kula sato kidogo akaanza kurejea kwenye ubora wake, lakini alipokuwa Kigamboni niseme tu kwamba alikuwa anaishi maisha ya mateso sana. Akawa amepoteza nuru na muonekano, tukawa tunamuona kama ni mbabu fulani hivi, kumbe ni kijana mdogo ambaye amekosa matunzo. Amekuja Simba Sports siku mbili tu, hii leo ya tatu, ana mabadiliko makubwa sana. Amenawiri, ana furaha kijana wa watu, ana enjoy maisha kwa ujumla, amepata nguvu, energy. Yote haya ni Simba Sports Club. Hajapata mshahara wake wa kwanza, lakini kila akitazama mkataba wake anaona hii ndo nakwenda kulipwa mimi, anafurahi. Akiona signing fee ambayo amepewa anaona hii hela imekuja kwenye akaunti yangu, ana enjoy. Kwa hiyo Saido amekuja sehemu salama sana ambayo sasa tunamuona Saido halisi. Watu wanashindwa kutofautisha uzee na uzoefu. Saido ni mzoefu na uzoefu.
Uzee? Haya, tupe tofauti ya uzee, uzoefu hapo.
Saido ni mzoefu, amecheza ligi mbalimbali barani Ulaya. Mzee ni yule ambaye tayari amejichokea, umeona, lakini umri umekata, yani pumzi imekwisha.
Umri umekata maji.
Lakini kwa Saido ni kijana mwenye uzoefu kwa sababu amecheza ligi mbalimbali barani Ulaya na sasa yuko Tanzania na kula maisha. Bahati mbaya kwake ni kwamba alivyotoka Ulaya akaangukia shimoni, umeona bana, Kigamboni pale. Maisha pale kila mmoja anajua. Tunamuona saizi nani, Zanzibar Finest amekula nyoya, amechoka masimango, amechoka maisha magumu, amekimbia, umeona bana, kaenda yani ameona bora aende akaendeshe mitumbwi ya samaki Zanzibar kuliko kuendelea mateso ambayo alikuwa na
Mbona kuonesha mitumbwi? Alafu leo tumeona amekipiga na kulikuwa kuna mtanange kule wa kirafiki.
amecheza JKU.
Wewe.
Ukiona mtu anakimbia kazini, jua kazi ina mateso mno. Ameamua bora aende nyumbani kwao akapumzike. Kwa hiyo Saido amepitia hayo mateso, na alipojaribu kuhoji tu, jamani, mbona tunateseka namna hii klabu, ndo hapo hapo akaanza oh, mala hema. Amekuja peponi Simba Sports Club. Mtamuona Saido kesho inshallah anakwenda kufanya balaa kubwa, kwa sababu Saido katika maisha yake yote aliyoishi Kigamboni hajawahi kufunga magoli 4 na kutoa asisti kwenye mechi 10. Lakini akiwa Geita ameweza kufunga magoli 4 na kutoa asisti 6 ndani ya mechi chache. Maana yake nini? Huyu ni mtu ni bora sana. Alikuwa hapati matunzo sahihi tu, na ndio maana akawa anashindwa kudeliver. Amekuja Simba Sports Club, kila mmoja ataona moto wake.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.